Ni katika barabara hiyo inayotoka Mayanja kuelekea Stabicha ambapo wakazi wa eneo hili wamelalamikia ubovu wa barabara hiyo. Wanasema licha ya kutoa lalama zao kwa viongozi hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa.
Angalia miundo msingi katika sehemu zetu za Bukokholo hapa zimekuwa na shida. Barabara kutoka Mayanja kupita paka Lwakhakha Stabicha ni barabara mbaya sana. Shughuli za kawaida zimekoma kwa sababu mtu kutoka katika maeneo kama Lwakhakha kwenda Mayanja ama kwenda Bungoma inamkarimu pesa mingi, kwa sababu mashimo iko katika barabara, barabara haiko katika njia sawa, watu ni kama wamesahau kutengeneza mabarabara zetu.
Hii barabara ni mbaya, hasa kama sisi wanabodabota, pikipiki zetu zimeharibika, mashoks zimefunjika. Tunarekebisha pikipiki kila siku sababu ya hii barabara ya kutoka Mayanja kuenda Lwakhakha iko na wateja wengi, lakini kila siku tukilalamika, mbunge anatuambia hiyo barabara ni ya county, na tukilalamikia governor, governor anasema hapana, haiko kwa mapu, hiyo ni ya MP, ni ya national. Sasa sisi kama wananchi wakaaji wa Sirisia tumechoka na tuko tunalia, na tukichukua uamuzi wa kupanda mandizi, au viongozi wanacheka tu, wanasema pandeni na imee mfune. Sasa sisi tunamlilia nani? Na pikipiki zetu zimechoka kabisa, na bado ni mpya tu, zingine ni saloni, lakini viongozi wetu hawajibiki. Wamama wengi wamefunjika migongo. Kuna mama mwingine juzi aliangushwa pale Stabija karibu kwa taracha, mguu umefunjika. Na hiyo sasa wanafunga mwanapotapota mwenye alikuwa amepepa huyo mama kusema eti hana experience ya kuendesha pikipiki, na barabara yenyewe ukiangalia kweli si barabara, ni shamba tu. Sasa sisi hatupati ene faida yoyote kwa pikipiki. Alafu saa zingine sisi tukirudi nyumbani jioni lazima uende na painkiller, tunanunua dawa. Mapeka zinauma, mgongo inauma, umechoka sana, ni kama kana kwamba umepikana na mtu.
Kuna mashimo mengi, hata saa zingine unatania ni mashimo ya watu kujificha ndani. Hata kama kuna uwezekano watu mwakie na maramu kwa hii barabara, kwa sababu kuna mahali hata wakilima ukikosa kumwaka maramu tungali tu kwa shida.
Tushalalamikia viongozi wengi hata ambao wanatawala saa hizi, hata tuna gavana mwenyewe. Hiyo inamaanisha ya kwamba hawajatusahau, lakini wametulenga, hawatutaki.
Kutokana na vilio vya wakazi wa eneo hilo, mhisani mmoja amejitokeza na kuanzisha ukarabati wa barabara hiyo.
Hapa hii barabara ilikuwa mbovu na tukasikia mwito kutoka kwa wakaazi kwamba tukuje tuilime. Na Zakaria Baraza hajaanza leo, alianza 2018. Tumekuwa tunalima barabara kadha wa kadha, tumejengea watu manyumba, na hii imekuwa kama one of his key projects ku open up Bungoma economically. Kwa hivyo tulichukua jukumu kulima hii barabara, kufungua ili wakaazi wapate kufanya biashara kwa njia ambayo ni nyepesi.
Nikiripotia runinga ya Golden Digital TV, ni the only right brother.